Saa hii umesikia Raila Odinga akiongea mambo ya injustices in this country? Umesikia akiongea? Hawezi ongea kwa sababu ako ndani ya serikali na anakula yeye na familia yake. Wakati atatoka kwa serikali, atachukua watoto ya watu wa Kenya, atawaweka wapelekwe maandamano. Wakati wa maandamano anachukua watoto wetu anawapeleka kwa maandamano. Wengi wanauliwa, wengi wanaabductiwa. Many have died because of that maandamano. Lakini akienda akiingia kwa serikali, anasahau kila kitu. Anasahau mpaka wale walimpigania. Anaingia yeye na familia yake peke yake. Watoto wa watu wenye waliwatumia anawasahau kabisa. Sasa Raila hawezi ongea mambo ya injustices, hawezi ongea mambo ya land reforms, hawezi ongea mambo ya IEBC reforms, hawezi ongea. Sasa Raila utasikia akiongea, hawezi sema hata William Ruto wale wenye waliuliwa wakidemonstrate walipwe fidia familia yao, hawezi ongea. Lakini akitolewa tu hivi kwa serikali, atoke tu hivi, atachukua watoto wa watu awaweke kwa barabara, wengine wauliwe, baadaye akiingia kwa serikali anawasahau. Raila anatumianga tu watu, watoto wa watu kunegotiate for himself and his family. Raila ametumia Luos, let me tell you. Raila ametumia Wajaluo for his own gain. Many Luos have died because of Raila Odinga. Anawambianga tunaenda barabara Tuesday, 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 motherfuckers, tunaenda kwa barabara. Watu wanaingia kwa barabara, wengine wanauliwa, wengine wafanya ni kidogo kidogo, ameingia handshake. Akiingia huko anasahau na wale walimpigania. Saa hii sasa ni yeye na familia yake peke yake. Wale ambao wanapiganianga Raila Odinga, where are you? Are you in government right now? Raila and his family is in government. Where are you? Wewe uko wapi? Wewe mwenye ulienda kwa barabara ukawacha kazi yako ukaenda kupigania Raila, where are you? Are you in government? Unaimba Raila Odinga as if he's your father, as if he's your mini god. You motherfuckers. Raila amekuwatumia for a very long time. It is time you think. Wacha Raila wachana na Raila. Raila amekubebea akili for a very long time. Raila anakubebea akili, anawaambia twendeni kwa street, wewe unatoka unaenda street. Haujui hata ni nini utakula jioni. Sasa Raila ako kwa serikali, anakusaidia na nini? No, I'm just asking a question. Raila ako ndani ya serikali as we speak. Yeye na familia yake wote wako ndani ya serikali. What about you? Wewe mwenye ulipigania Raila, ukaenda ukaandamana, wengine wakauliwa. Wale ambao waliuliwa, kwa nini asiambie William Ruto, hebu lipa hao watu fidia familia yao? There are so many widows in Luoland and in other places. There are so many young people who are killed during demonstrations because of Raila Odinga. Where is Raila Odinga as we speak in government? Where is his family in government? Where are you? Mwenye ulienda kuandamana, uko wapi? Uko wapi? Bado wewe na poverty yako uko tu pale pale. Lakini Raila akikuita tuende maandamano utatoka hata saa 8 usiku. You piece of shit. You motherfuckers. Think! Learn to think. Learn to think. Raila will help you with nothing. Raila is always fighting for himself and his family. You piece of shit. It's time you wake up. Fungua akili mtu wangu. Fungua akili. Na nyinyi wazazi wacha kuchukua watoto wenu kuparade mbele ya Raila. Ati Raila akiwa na njaa anachukua watoto wa watu anaenda demonstration. Wakati ameshiba amenyamaza, hawezi hata ongelea kitu hata moja yenye inaweza saidia Wakenya na wale watoto waliuliwa. Raila is just another scam. Raila is the biggest scam that has ever happened to this country. The youths have been killed. Lakini akiingia kwa serikali, yeye ni bubu. Anakula tu yeye na familia yake. Wakati wa maandamano, familia yake iko nyumbani, nyinyi ndio mnachukuliwa mnawekwa mbele. Mnapigwa risasi, mnapigwa tear gas. You guys think bana. Tafadhali wacheni Raila asiwabebea akili. Raila asiwatumie tena. Enough is enough. Raila amewatumia Wakenya sana for his own benefit and his family's benefit. Mimi, I'm only requesting you, my fellow Kenyans. Time ya Raila imeisha. Kitu wenye ametumia Wakenya wengi, wengi wameuliwa, yeye ako kwa serikali sasa anakula, hawezi ongea mambo ya injustices. Lakini akitoka tu nje ataanza kuambia watu wa Kawangware, ataenda kuambia watu wa Kibra, watu wa Korogocho, maslums. Na ujue Raila anatumianga tu wale wako poor. Hawezi tumia wako rich because watu hawezi mfuata, of course. Let me tell you, Odinga's family has used Kenyans for their own benefits. And it is time we tell him no, and enough is enough.